Boost ni mradi ambao kwa sasa kila kona ya nchi unatajwa. Ndiyo, ni uwekezaji uliofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika shule za msingi nchi nzima. Mradi huu wa Boost umetekelezwa kwa miezi zaidi ya miwili na miradi mingi ya shule za Boost imeshakabidhiwa kwa serikali tayari kupokea wanafunzi kuanzia Julai 31 mwaka 2023. Tusimame mkoani Katavi, Manispaa ya Mpanda, ambapo manispaa hiyo imetekeleza mradi huo kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.9. Tizama shule hizi mbili zinavyopendeza. Hizi ni shule mbili za msingi ambazo zimejengwa kwa fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa shule za msingi maarufu kama fedha za Boost. Shule hizi mbili zimejengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 1, yaani kila shule ikijengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 560. Miradi hii ya shule mbili imetekelezwa katika kata mbili za manispaa ya Mpanda ambazo ni Kazima na Kawajense.
Mimi naona kwamba serikali inafanya vizuri kwa sababu imetusogezea huduma karibu. Kwa mfano shule ilikuwa inakemea watoto wanavuka kule ng'ambo Nyerere, unaona. Kwa hiyo changamoto za bajaji ni nyingi, sawa. Lakini kwa sababu ametufanyizia hapa, ametusogezea kidogo hapa Kapalangawe, inakuwa ni at least hata msongamano wa kuvuka nini barabara shunting napunguza nini namna ya ajali watoto.
Mimi kwa jina naitwa Silvia Nkambi. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kutuletea hii shule. Tunasema asante sana, ametuletea kitu ambacho ametufurahisha sana wananchi. Maana watoto walikuwa wanabanana sana hapo shuleni. Kwa saa hizi tunamshukuru, amewagawa watoto. Tunasema asante sana.
Tunashukuru viongozi wetu kutuletea shule kwa sababu watoto wetu kule walikuwa wanabanana.
Hili ni baraza la madiwani manispaa ya Mpanda. Waheshimiwa madiwani wameketi na moja ya ajenda kubwa ilikuwa ni miradi ndani ya manispaa ya Mpanda. Hapa Mheshimiwa mstahiki meya manispaa ya Mpanda Haidari Sumri anaweka bayana kile ambacho anakiona katika utekelezaji wa miradi hasa ya Boost katika manispaa ya Mpanda.
Inawezekana hata miradi tunayoifanya kwenye manispaa ya Mpanda haijui hata kama inatekelezeka, na watu wengine tunakutana nao kwa mtaani, wakiona ndio wanasema ah, I see. Kwa mfano shule iliyojengwa kwa Kazima pale, nakutana na watu wengi wanatoka Kazima wanasema I see, hivi ile pesa ile shule imejengwa na serikali? Naambia yeye imejengwa na serikali ya Mama Samia. Anasema kwa kweli mama anafanya kazi sana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waheshimiwa madiwani, tuendelee kumsemea na kumpa nguvu Mheshimiwa Rais, kwa sababu mambo anayofanya kwa kweli ni mambo makubwa na ambayo wakati mwingine kwa vipindi vingine yalikuwa yanatakiwa tuyafanye sisi.